Naamini kabisa uliyekuja jioni ya leo umedhamiria sana kubadilika, umedhamiria sana kutembea na Bwana, umedhamiria sana kumuona Bwana kwa viwango vingine. Na mimi nataka nikwambie kiu ile uliyonayo na ile azma uliyokuwa nayo, Bwana hatakuacha kama ulivyo. Katika jina la Yesu lazima atakutembelea, na nategemea kabisa utakuwa mtu wa tofauti sana mara baada ya semina hii, kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Baba, nakushukuru tena jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kunipa tena nafasi siku ya pili ambayo Mungu nasema na kanisa lako la hapa Sahare, Mungu ambalo Mungu umenituma kama mjumbe wako, najiweka wakfu mbele zako na kutamani tena Roho Mtakatifu ya kwamba ukatembee kwa namna isiyo ya kawaida. Tunakutaka tena na nguvu zako, unitumie tena kwa siku ya pili napoenda kulisema neno lako, wewe mwenyewe ukawe mwalimu katika jina la Yesu, ukatuhudumie kwa namna ya tofauti katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ninakushukuru kwa neema kubwa ambayo Bwana umeiachilia katika jina lako. Utukufu na heshima vikurudie wewe, in the name of Jesus Christ, amen and amen. Asante. Leo nataka nianze kuongea juu ya kitu kinaitwa alama za uamsho. Tumeona nini maana ya uamsho, na tumeangalia kwa kifupi ya kwamba tunahitaji mkao wa kutokea kwa uamsho, lakini nataka niongee leo alama za uamsho ndani ya kanisa. Nitasema jambo hili mpaka siku ya Jumapili wakati namaliza, na natamani kila baada hapo Mungu atakuwa anatupa kutuonyesha na kuomba tena. Tumeomba jana, tutaomba na leo, na Bwana tusaidie sana kutembea katika hizo alama za uamsho, the mark of revival, alama za uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana.